Kufuatia taharuki iliyokuwa imetanda katika jumuiya ya wafanyabiashara mkoani Arusha dhidi ya zoezi la ukusanyaji wa kodi linaloendeshwa na mamlaka ya mapato nchini TRA, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amepiga marufuku zoezi hilo kufanyika likihusisha askari wenye mitutu ya bunduki na badala yake zoezi hilo lifanyike kwa kufuata misingi ya sheria zilizopo na utu ndani yake. Tujiunge na Jamila Omar kutoka Arusha, Tanzania.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Arusha Walter Maeda, anasema kutokana na vitisho vingi kutoka kwa baadhi ya maafisa wa TRA na askari waliokuwa wakiambatana nao wakati wa zoezi la kukusanya kodi, baadhi ya wafanyabiashara walifikia uamuzi wa kufunga biashara zao na wengine hata kufikiria kuhamisha biashara zao.
Sisi kama wafanyabiashara si kwamba hatutaki kulipa kodi, lakini tunataka kujieleza tu changamoto tunazozipata kutokana na ukusanyaji wa kodi.
Kuna mkataba maalum kati ya TRA na mlipa kodi ambayo inaitwa Taxpayers Charter. Sasa imekanyagwa kanyagwa na mlipa kodi hasikilizwi.
Kufuatia hali hii, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo anaamua kuingilia kati na kusema ni lazima zoezi hilo liwe na chembe za utu ndani yake kwa kuzingatia sekta binafsi ni muhimu katika uchumi wa mkoa na taifa.
Ni marufuku kumfata mfanyabiashara na bunduki kwenye ofisi yake. Yes, anatakiwa alipe kodi. Kwa nini unamfuata na bunduki ofisini kwake? Lakini ukiona mtu unakwenda kwa mfanyabiashara alafu unaanza kumuuliza, tuambie una magorofa mangapi, umejenga nyumba ngapi, una mali ngapi, hiyo kazi hawajatumwa na serikali.
Meneja wa mamlaka ya mapato mkoa wa Arusha Apili Mbaruku anasema zoezi hilo askari walitumika kwa nia njema ya kuimarisha usalama, lakini wapo waliokiuka maelekezo na kuamua kufanya yao, na kwa maana hiyo kuanzia sasa hakutakuwa na askari tena katika zoezi la ukusanyaji kodi ya mapato.
Niseme tu ni kwamba silaha hazitatumika kufikia mtu kumdai kodi. Kama ni silaha, watatakiwa kukaa kwenye gari iwapo kutakuwa na tatizo la wale maofisa wanaofanya kazi zao kuassist, kuwasaidia.
Wafanyi biashara wengi hawaelewi taratibu za kodi. Kwanza wanadanganywa na hawa tax consultant kwa sababu hawaelewi, alafu pili wanakuja kumaliziwa kabisa na TRA wenyewe.
Biashara kwake wakati ni fedha. Duniani kote kuna classes. Ndio maana TRA wenzetu huko juu wakatengeneza utaratibu wa kuwa na sehemu maalum kwa ajili ya wafanyabiashara wakubwa, kwa sababu wanahitaji special treatment. Sasa hiyo lazima iende kila mahali.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.